Mtoto huyu hapa. Mwache, usiingie, usiingie.
Toka. Taratibu za
Utaratibu wa askari kwanza.
Mmeshamuona basi.
Huyu hapa.
Mmeshamuona, tokeni.
Hamna shida.
Basi.
Haya.
Haya jamani, wengine pungueni.
Wengine pungueni, mfuate utaratibu. Viongozi wataingia ndani alafu utaratibu ufuate, maana sio kila mtoto aingie ni nyumba ya mtu. Lazima tufuate utaratibu.
Hapa ni
Sasa mnaangalia mna mtu ambaye ameingia
ndani. Hakuna aliyeingia ndani.
Wameingia, wamevunja vibaya hapa.
Hapana, hakuna aliyeingia ndani.
Mwenyewe mnashuhudia, hamna aliyeingia ndani.
Si mmeona wananchi?
Wananchi, si mmeona kuna aliyeingia ndani?
Kwa hiyo kuweni na amani.
Wako njiani wanakuja.
Hamna shida. David, umeshampigia pale, mpigie basi apande David.
Fungua kwa hiari yako. Fungua.
Asagala kila ameingia pabaya. Yaani ita mkosi. Ita mkosi.
Ngoja ngoja, viongozi waje, viongozi waje.
Huyu hapa.
Ngoja ngoja kwanza. Msiingie ndani. Msiingie ndani. Msiingie ndani.
Tukio si ndo kama hivyo, mtoto alipatikana pale nyumbani, akaja akapelekwa kituo cha polisi hapo Lorien, akaja akapelekwa Central. Central akuongea zaidi, wakampeleka hospitali kwenda kupimwa. Katika kupimwa mtoto akakutwa kweli ametumika. Alivyotumika hivyo basi ndo
Inasemekana jamaa yuko TANESCO, ni kweli?
Ne jamani, TANESCO.
Hebu tusaidie kidogo kwa yale maneno kwa anasema yule jamaa ana nguvu za kiume sio na nini.
Jamani, sio kweli. Jamaa ana nguvu za kiume kabisa.
Maana kwa wanapotosha.
Ni wanapotosha, jamaa ana nguvu za kiume, ni uongo.
Hajakutwa na mimba alivyopima.
Hapana, mimba hana.
Labda sasa issue ya chakula na kula wapi?
Hatujajua bado.
Labda hajasema yeye.
Hajasema.
Mtoto mlijaribu kuzungumza naye kidogo?
Alizungumza kidogo akasema yeye alijikuta tu yuko kifuani kwa mwanaume, kwa huyo kaka.
Alijikuta tu mwenyewe.
Yupo kifuani.
Labda kusema kama alikuwa na mahusiano naye.
Hapana, hana mahusiano yoyote.
Tunaona sasa mzazi yeye anafumbia macho hii. Wewe unamwambiaje kama ungekuwa ni mtoto wako afu?
Hajafumbia, mzazi hajafumbia macho ila anatafutwa. Kijana aliyofanya tukio hili anatafutwa na serikali aadhibiwe.
Labda kwani huyo mtoto alikuwa anakaa kwa nani pale?
Kwa mamake mlezi.
Mamake mzazi kwa wapi?
Mamake mzazi yupo, lakini huyu mamake mlezi alimchukua kipindi akiwa mdogo sana, tokea akiwa darasa la pili.
Wito wako sasa kwa vijana ambao wanamendea wanafunzi?
Wito wangu kwa vijana wanaomendea wanafunzi, kweli sijafurahishwa na hicho kitendo kama mzazi mimi, na mimi nimezaa na watoto wa kike. Kikubwa tunachoomba, yani serikali isaidie kumtafuta huyu kijana ashikwe popote pale alipo, iwe funzo kwa hapa mtaani kwetu, kwa maana wataendelea hivyo hivyo kutuharibia watoto wetu wa kike.
Tunamalizia, ulisema kwamba mwanafunzi alijikuta baada ya kumhoji msana alijikuta kifuani kwa mwanaume. Unahisi ni masuala ya kishirikina ama imekuwaje?
Hapana, sio masuala ya kishirikina.
Ngoja akajikuta kifuani.
Sijajua sasa yeye mtoto mwenyewe kwa nani anavyosema mtoto kuna biskuti alikula. Sasa yaweza kuwa labda zile biskuti ndo zikawa zimemletea hizo shida, kwa hiyo labda ilikuwa imechanganywa na kilevi chochote, hatuwezi jua.
Mtoto labda alikuwa na tabia zozote za
Alikuweko hana tabia yoyote mbaya yule binti.
Wewe unamfahamu kijana?
Yani Huyo kijana si jirani yetu.
Tabia yake ikoje, labda kuileta wanawake nyumbani pale?
Kwa kweli kwa hapo huwezi jua, kwa maana na mimi nafanya shughuli zangu, natoka kama hivi nikirudi ni jioni. Kwa hiyo kukaa kujua tabia ya mtu ni ngumu kwa kweli. Huwezi jua, labda anaweza kaleta usiku, saa tumelala, hatujui. Ndio hivyo.
Hali yake ikoje sasa? Mtoto hali yake ikoje?
Mtoto ana shida, yuko vizuri tu kiafya. Yupo, mlango wake umefungwa, yupo kabisa.
Mmesema anafanya kazi TANESCO, kwa nini msimtafute kama mnajua mahali alipo? Au mtoe taarifa?
Sijajua sasa wazazi wake.
Labda umetoa taarifa polisi anafanya kazi TANESCO.
Taarifa si zipo.
Wito wako jeshi la polisi?
Watusaidie kumtafuta mhalifu mpaka popote pale alipo, kama kweli yupo Tanga inavyosemekana yupo Tanga, yani wawasiliane na maaskari wa kule Tanga ili huyu kijana ashughulikiwe. Alikuwa na mahusiano yoyote na huyu kijana.
Alileta shata.
Labda hiyo kashata, huyu mtoto ana mahusiano yote, ni mtoto mtaratibu, mpole. Kwa hiyo yani hata sisi wenyewe tumetaharuki kusikia, hatuwezi jua lakini.
Shida moja afande hapo.
Afande nani? Oses.
Tufuate utaratibu, msiingie ndani, tufuate utaratibu.
Na watu mpungue hapa. Tunaomba
Wewe toto ondoka. Angalia si akatutoropoka sasa. Deve mwa
Ni kweli yupo, tulieni. Tulieni, kweli yupo, tulieni na yuko hai.
yuko hai mtoto, hana shida. Yupo mtoto.
Naombeni watu mpungue.
Mwangalie tu mama ila asiingie. Haya, haina shida. Ngoja muangalie na huyu. Wewe. Huyu hapa.
Njoo Matausi mwangalie mtoto wako.
Njoo Matausi muangalie mtoto. Huyu hapa. Mwache usiingie, usiingie.
Toka. Toka, tumeshamuona.
Utaratibu wa askari kwanza.
Mmeshamuona basi.
Huyu hapa.
Mmeshamuona, tokeni.
Hamna shida.
Basi.
Haya.
Mimi naitwa Godfrey Joseph Mkandara, ni mwenyekiti wa mtaa Mwanama. Tulikuwa tumefuatilia hili swala ili mtoto aendelee na shule, kwa sababu kesi ziko polisi, tumeachia iendelee polisi na utaratibu bado kesi inaendelea kuchunguzwa, sisi tumeiachia iendelee kuchunguza. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kwa ajili ya mtoto aendelee kusoma, na tumeshakubaliana mtoto ataendelea kusoma na atarudi shuleni.
Hebu tukumbushe kwanza kidogo kuhusiana na tukio zima, labda mtu ndo mara ya kwanza kutazama apate mwangaza kidogo.
Kwa sababu kwa hilo tukio mimi sitaweza kulieleza zaidi kwa sababu sijakuwepo.
Kwa ufupi nadhani
Taarifa za awali zinasemaje?
Taarifa za awali zinasema mtoto alikutwa eneo la chumba cha Agaeli akiwa ndani na mlango ukavunjwa na yeye akatolewa akapelekwa polisi.
Labda alikuwa amekaa siku ngapi ndani ya maisha?
Amekaa siku 3.
Labda sasa leo mwenyekiti, mmeamua kuweka kikao mjadili nini na lengo lenu?
Sisi lengo letu mtoto aendelee kusoma. Basi.
sasa labda mliohoji wazazi kwa nini hawakumpeleka mtoto shule siku zote hizo?
Hapana, sisi lengo letu ndio mtoto aende shule. Kwa hiyo sasa na mtoto anaenda shule.
Sasa hivi anaenda.
Yaani kuanzia kesho anaenda shule.
Yaani leo mmeweka kikao hapo ndani.
Sisi lengo letu ni kutaka mtoto aendelee shule, tumtengenezee mazingira ambayo rais hajisahau kwenye ufahamu aendelee, kwa sababu mtoto huyo tunamtegemea au mbunge au kiongozi bora. Kwa hiyo sisi kama nyie waandishi wa habari tunaomba na nyie mpunguze ukali wa maneno ili mtoto aweze kusoma. Sisi lengo letu ni kuyatengeneza, sio kubomoa. Hilo naomba jamani muendelee ku
Tunataka kutoka kwako mwenyewe. Yaani unajua wewe ndio utatupa mwangaza, maana wewe ndio kiongozi wa hajaenda shule.
bado hajaenda shule.
Na mkuoji labda kwa nini hakwenda shule?
Ndio tumetengeneza mazingira rafiki. Unajua hilo tukio na nyie waandishi wa habari mmelipeleka likawa likubwa sana. Kwa hiyo mlivyopeleka mtoto kama yule hana makosa kama jinsi sisi wa binadamu tunalofikiria. Huyo mtoto anatakiwa kwenda shule. Sisi tumelijenga kama viongozi, tunaitaka elimu, watoto waende shule.
Na sasa amekubali kila kitu.
Wamekubali.
Sasa mwenyekiti, hamjazungumza na mtoto kidogo nini alikuwa anafanya huko ndani?
Bado hatujazungumza.
Wewe kama kiongozi, wito wako nini kwa wananchi na watoto kwa ujumla?
Mimi kama kiongozi wa mtaa, mimi nahitaji elimu za kidini zaidi, kwa sababu elimu ya kidini ndio inamfanya mtu anakuwa kiroho na kimwili. Yaani kama ni Muislamu aende msikitini, kama ni Mkristu aende kwenye dini ya Kikristu. Tupate elimu ya kiroho ili mwili uwe na akili timamu.
Sasa tunamalizia mwenyekiti la mwisho. Yule kijana ambaye mtoto alikutwa yuko wapi sasa hivi?
Mpaka sasa hivi hatujajua mahali aliko, na tuko kumtafuta kwa nguvu zote mahali alipo. Mpaka sasa hivi hatujampata na hatujui mahali alipoelekea.
Labda wenye vijana wenye tabia kama hiyo kwenye hii mtaa unawaambiaje?
Waache mara moja na tutawashughulikia kisheria, kwa sababu tutatumia sheria.
Hata hivyo, nje ya ofisi za mwenyekiti wa mtaa huo wa Mwanama, jirani na rafiki wa karibu wa familia hiyo alijitambulisha kwa jina moja la Vai, alitueleza ifuatayo. Upande wake mama mzazi wa mtoto huyo hakutaka kurekodiwa, ila alinieleza kuwa mtoto huyo kwa sasa yupo nyumbani kwao huko katika maeneo ya barabara East Africa, na kesho hanatarajiwa mtoto huyo kuendelea na masomo. Hata hivyo, nilimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo na kusema
Inawezekana zimekuwa ripoti kwenye vituo vyetu na vituo vingi sana katika mkoa huu. Labda ni kiko wilaya gani hicho, kesi imeripotiwa wapi?
Ni wilaya ya Arusha mjini katika kata ya Olorien, mtaa wa Mwanama.
Ngoja nifuatilie huko kwenye hiyo wilaya.
Kwa hujapata dodoso zozote za taarifa hizo?
Nimesha kueleza kwamba huu ni mkoa. Kwa hiyo na huko ulikosema imeripotiwa ni wilaya ya Arusha. Napokea kesi mbalimbali na nyingi.